Ya Njoro katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wameokota kura zipatazo 448 zikiwa kwenye mfuko uliotupwa kando kando ya msitu wa asili wa Njoro uliopo katika kata hiyo baada ya kupata taarifa kutoka kwa mtu ambaye hakuweza kufahamika mara moja. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Akizungumza akiwa katika eneo la tukio, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Moshi mjini Loti Olenesele amesema baada ya kufika katika eneo hilo walizikuta kura hizo ambazo ni miongoni mwa kura zilizopigwa Oktoba 25 mwaka huu kwenye nafasi ya ubunge, urais kupitia Chama cha Mapinduzi na kwamba zilikuwa na muhuri halali wa tume ya uchaguzi.
Sasa nani, kura hizi zimepigwa mihuri ya tume, maana yake ni kura halali ambazo zimepigwa na watu kabisa. Sasa mimi nafikiri ni hujuma, umefanywa hujuma, ndio maana wamekuja kuzitupa huko, na hii ni hatari sana, inawezekana tumeibiwa sana.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Aggrey Mareale amesema kulikuwa na malalamiko ya kupotea kwa masanduku mawili ya kura zilizopigwa mwezi Oktoba mwaka huu na kwamba baadhi ya mawakala walitoa malalamiko kuhusu hujuma zilizofanyika kwenye uchaguzi huo lakini hawakusikilizwa.
Inaashiria kwamba tuliibiwa kura na kwa maana hiyo matokeo hayakuwa sahihi. Kwa hivyo tunakusanya sasa ushahidi tukiwa na polisi hapa ili sheria ifuate mkondo wake.
Tulishatoa taarifa katika kata ya Njoro kuna maboksi mawili yalikuwa yamepotea, lakini ukiacha maboksi yaliyopotea, wakala wetu aliongelea swala la maboksi yaliyolegezwa ile sehemu ya kufunga. Alipoulizwa badala yake alipata kipigo na hata hakuweza kusaidiwa. Swala hili tumelipeleka kwa msimamizi wa uchaguzi, tumelipeleka kwenye vituo vya polisi na vijana wetu walikuwa hawalali, walikuwa wanaendelea kutafuta ili wajue hatima ya maboksi yaliyokuwa yamepotea.
Pale niliposimama mimi nikakuta sanduku mbili ya mbunge na diwani hazina sildi. Na nikafungua kabisa hivi mimi. Lakini wakati tunaenda askari aliyeko nyuma yangu mimi simjui kwa jina, akawa ananinyanyasa sana kwenye ile gari. Naweza kusema kuanzia askari, wale wasimamizi mpaka hata dereva ile gari, wote la lilikuwa ni moja.
Kiripoti kutoka katika msitu wa